Wenye mioyo safi Bwana watamuona, wenye mioyo safi Bwana watamuona. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Mzigo wa dhambi utabana mlangoni.
Karibu, karibu sana msikilizaji na mtazamaji wangu, ninakupenda na Yesu anakupenda. Siku ya leo ninafurahia safari ya wokovu huu ambao nimekuwa nikikuhubiria mahali hapa katika channel hiki. Ninakuhubiria neno la Mungu, Biblia takatifu, na ninataka tuangalie mstari. Maandiko yanasema ya kwamba katika Mathayo fungu la 5 mstari wa 8 ninasoma kwa Kiingereza ya kwamba blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Maandiko yanasema ya kwamba kwa Kiswahili, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Usafi ni nini? Usafi, tunapoongea usafi, ni usafi wa ndani, usafi wa mtu kuwa mtenda haki, usafi wa mtu kuwa hana chuki ndani yake, usafi wa kuwa mtu matendo yake yako sawasawa kulingana na parameta ya maandiko ya Mungu. Kwa maana kuna njia ambayo Mungu anataka tutembee, njia ya haki na njia ya usafi. Na kwa sababu mwanadamu ana dhambi na alikuwa na dhambi, Mungu akapenda mwanadamu akatoa Yesu mwana wake wa pekee, ndiyo sasa yule amwaminie asinje kupotea mbali yawe na uzima wa milele. Sasa damu ile ya Yesu inasafisha moyo wako, inasafisha nafsi yako, inakusafisha na dhambi, inakusafisha nje na inakusafisha ndani. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba heri wale wenye moyo safi. Yaani kuna watu watamuona Mungu hapa duniani na dunia ambao inaokuja ama kule mbinguni. Kuna watu ambao wameambiwa ya kwamba heri hao, blessed are those, wamebarikiwa hao kwa sababu watamuona Mungu. Kwa hivyo kubarikiwa ni wale wenye mioyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Inamaanisha pasipo na moyo safi mtu hawezi akamuona Mungu, hawezi akamuexperience hapa duniani, kwenye dunia hii na dunia ambayo inakuja, ama kwa maisha ambayo yajayo. Na kwa sababu ya hiyo, msikilizaji wangu, siku ya leo nimepanga, nimeamua ya kwamba tutasikiza nyimbo za zamani sana ambazo ziliimba maandiko kama hayo sasa, ambazo ziliimba Biblia, ambazo zilikuwa zimejaa upako na zimejaa Roho Mtakatifu, ambazo zilikuwa zinatuimbia sio siasa na sio mambo ya dunia hii, zinatuimbia yale ambayo ni neno la kweli la Mungu ambalo liishie milele katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana.
Wenye mioyo safi Bwana watamuona, wenye mioyo safi Bwana watamuona. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Mzigo wa dhambi utabana mlangoni,
Mzigo wa dhambi utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
kweli utabana Mzigo wa pombe utabana mlangoni,
Mzigo wa pombe utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha pombe uokolewe. Mzigo wa bangi utabana mlangoni,
Mzigo wa bangi utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha bangi uokolewe. Mzigo wa nasa utabana mlangoni,
Mzigo wa nasa utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha nasa dunia yapita. Mzigo wa chuki utabana mlangoni,
Mzigo wa chuki utabana
Wacha chuki
Kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uokolewe. Mzigo wa wivu utabana mlangoni,
Mzigo wa wivu utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha wivu ndugu, dada yangu. Mzigo wa tamaa
Utabana.
mlangoni,
Mzigo wa tamaa utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha tamaa, tamaa itakuangamiza. Mzigo wa hofu utabana mlangoni,
Mzigo wa hofu utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uacha hofu ukombolewe. Mzigo wa dini utabana mlangoni,
Mzigo wa dini utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
kombolewa, kombolewa, ujazwe Roho Mtakatifu.
Mzigo wa dini.
Ukiwa na Yesu mbinguni utaingia.
Ukiwa na Yesu mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia.
Ukiwa na Yesu mbinguni utaingia.
Ukiwa na Yesu mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia.
Yeah. Ukitubu dhambi mbinguni utaingia.
Ukitubu dhambi mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia.
Tubu uokolewe, uacha uasi. Ukijazwa Roho mbinguni utaingia.
Ukijazwa Roho mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia.
Mkubali Yesu, Yesu anaweza. Muamini Yesu mbinguni utaingia.
Muamini Yesu mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia, kweli mbinguni utaingia.
Muamini Yesu, muamini Bwana. Oh, muamini Yesu mbinguni utaingia.
Muamini Yesu mbinguni utaingia.
Ndugu yangu kombolewa.
Umesikia sasa vile maandiko anasema ya kwamba hapo mwimbaji anatuambia kwamba ameimba maandiko. Sasa kuna vitu hapo mbele, mlango wa mbinguni ni mwembamba. Mlango wa mbinguni, maandiko anasema Yohana mstari fungu la 10 mstari wa 9, Yesu ndiye mlango wa mbinguni. Alafu Luka 13 mstari wa 8, maandiko anasema ya kwamba the door that leads to heaven is narrow. Yaani mlango ambao uingiao katika ufalme wa Mungu ni mwembamba. Na sasa maandiko yanatuonyesha ya kwamba hata mwimbaji ametuibia akatuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinazuia watu kuingia katika mlango huo wa mbinguni, maana ni mwembamba. Mizigo mizito ambao watu wamebeba, mavikapu makubwa, vitu vikubwa ambao haziwezi vikatoshea katika huo mlango, kama dhambi ya pombe. Hiyo wakati huo, yani pombe ilikuwa ni kama pepo mbaya na pepo mchafu, lakini siku ya leo hata tumepata kuona hata kanisani, hata waimbaji, hata mapasta, hata mafadha, mapristi ambao sasa watambui pombe kama ni dhambi. Nakwambia hivi ya kwamba kama dhambi ni dhambi, na Biblia inatambua dhambi kama dhambi, hata ikiidhinishwa na kanisa lako, dhambi bado ni dhambi. If your church officiates the sin, it does not disqualify it from becoming sin. You are the one who get adopted to sin, but the Bible does not say that now it has changed From being a sin to something that is right, because God is unchangeable. Mungu ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo hata waimbaji wa kisasa ambao wanasema sisi ni wa kisasa, ni wa dunia hii, unajua sasa mambo ya zamani ni ushamba. Nataka nikuambia kwamba maandiko haya hata wahubiri hayabadiliki. Neno la Bwana alibadiliki. Mungu mwenyewe abadiliki. Mungu hajashikwa na time, hajashikwa na muda, hajashikwa na generations ati tuko digital sasa. Mungu amegeuka, ni Mungu wa dijitali. Mungu ni yule yule. Maandiko anasema ya kwamba Hebrews 13:8 ya kwamba God is the same, Jesus is the same yesterday, today and forever. He does not change. Kwa hivyo mzingo wa pombe utambana mlangoni, usiingie katika ufalme wa Mungu. Mzingo wa chuki utambana, chuki ya jirani, chuki ya ndugu, chuki ya dada, chuki ya mtoto kwa mama, chuki ya mama mkwe, lika la baba shakata, ninabana mlangoni, mtu asiingie. Wapi wewe? Katika ufalme wa Mungu dhambi haingii. Kule wenye mioyo safi ndio wataingia, Bwana watamuona. Mzingo wa dini, mzingo ambao ulifundishwa kwamba Mungu anaabudiwa tu Sundays, hiyo ni mzingo ya dini. Mungu siku zote, masaa yote, dakika zote, sekunde zote ni zake, usiku na mchana. Anasema mkue, mkae, be watchful, be on watch, ya kwamba mwangalie, mkeshe mkiomba, maana Bwana wenu Yesu hapana saa lolote, anaweza kuja saa lolote lile. Kwa hivyo kufundishwa kushika dini ya kwamba Mungu anaabudiwangwa siku tu ya Sunday peke yake. Siku zingine sasa huko biashara zako, huko hivi, huko vile, umetangamana na dunia, umeshikamana na dunia, ulimwengu hujulikani, unajulikana nanga tu Sunday ukivalia nguo mrefu ambao ni white, pure white, alafu siku zile zingine from Monday to Saturday wewe ni mtu ambaye umechanganyikiwa. Sasa mzingo wa dini, maandiko yanasema utambana wapi? Kwenye mlango. Utawezesha mtu kufanya nini? Kutoingia katika mlango wa mbinguni. Utafungiwa nje. Utajaribu kuingia, mzingo wa dini, utajaribu kuingia, utabana, utakuzuia usiweze kuingia. Na mizingo mingine pale, kama ya kukana neno la Mungu, kama ya kukataa miujiza, kama ya kuuza mafuta na kuuza chumvi na fagio na blauzi za wokovu kanisani. Mizingo kama hiyo itazuia watu wasiingie. Kukosa imani, kutokuwa na imani katika neno hili la Mungu ambao ni kamilifu na takatifu litakuzuia. Uchawi utakubana usiingie, uganga utakubana usiingie. Hivyo muamini Yesu unaweza ingia. Ukiamini Yesu utaingia, ukijazwa Roho utaingia katika ufalme wa Mungu. Ukipenda jirani utaingia, tenda mazuri utaingia. Lakini Yesu ndiyo tu pale, ndiye yeye njia, ndiye yeye ukweli, ndiye yeye uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Sijui kawimbo kengine hapa tutafute, sijui kawimbo kengine hapa tutafute nyimbo za zamani.
Nitashinda, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu Yesu, ngao ngomeni mwamba wangu mimi. Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, ngao ngomeni mwamba wangu mimi.
Mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, ngao na ngome, mwamba wangu mimi. Mwamba, Yesu ndiye mwamba, yaani jiwe, jiwe kuu la pembeni. Maandiko anasema aje? Jiwe walilokataa waashi. Zaburi 118 mstari wa 22, maandiko anasema ya kwamba jiwe walilokataa waashi ambao ni Yesu limekuwa jiwe kuu sasa la pembeni. Yaani maajabu ni kwamba tunafurahia safari ya wokovu, tunafurahia tukiwa na Yesu. Ni furaha ndani ya Yesu. Unajua furaha inatoka ndani ya Yesu, sio kutafuta biashara, sio kutafuta mali nyingi, sio kuendea Mungu unamuonga, unatoa sadaka, wavunja madhabahu, unataka vitu, kubarikiwa hapa na pale, lakini ni kwamba Yesu ukimpokea ndani anakuwa ni kama chemichemi ya uzima. Sasa tumempata, tunafurahia. Tulioenda na Yesu na tembea na Yesu, tumeona nuru imemulika, imetuangazia, tunaona neema, tunatembea katika nuru yake na tunafurahia kwa jina la Yesu Kristo.